Karibu sana kwenye channel ambayo inayokupa tips mbalimbali jinsi gani ya kuweza kufanikiwa online, lakini pia channel hii inakupa jinsi gani unaweza kupata trick mbalimbali za kuweza kufanikiwa kwenye uandaaji wa mikeka ama kuandaa mikeka ya uhakika. Katika siku ya leo nimekuletea website ambayo hii ni over 2.5 tips. Hii tu inaitwa nanili over 2.5. Hii utaweza kupata prediction mbalimbali katika hii site, na huu ni muonekano wa hii site. Na hapa ukiangalia hapa juu kuna sehemu mbalimbali. Kwanza kuna sehemu ya home, kuna sehemu ya stats, kuna sehemu ya predictions, kuna sehemu ya premium. Sasa katika uandaaji wa odds, kila mtu ana njia tofauti tofauti ambazo anapata odds. Kuna mwingine anaangaliaga matokeo ya mechi ya wawili ambao wanacheza, kwa mfano Manchester United na labda Arsenal, labda Liverpool, labda na Man City. Unaweza kuangalia hayo matokeo yake yako vipi. Kwa hiyo pale utaweza kufahamu kwamba mechi hii mtu fulani anafungwa kulingana na performance ya timu husika. Lakini katika video hii nimekuja kuonyesha kwanza kwa wale wapenzi ambao wanapenda over 2.5, hii itakuwa ni mzuri sana, na hii inakuwa ni both team score. Ni both team score. Na mimi waga napendaga sana both team score. Kwa hiyo sasa ukishashuka chini utaweza kukuta hii ambayo ni Kajna vs Kepis prediction. Hii ni Finland Common. Na hapa hii Kaja last team, yani kuna mechi sita katika hii sehemu. Kwa hiyo kama unataka ku view status uta view stats. Ukisha view stats utaweza kuona, na ngoja tu click hapa sehemu ya ku view stats ili mradi uweze kuelewa zaidi. Lakini pia katika video zilizopita nilikuonyesha jinsi gani ya kuweza kutafuta odds. Hii ni Kaja na Caps. Utaweza kuona hapa huyu wamempa 1.6 na huyu ana asilimia 2.0. Kwa hiyo katika performance ya hii team kuna hii ambayo inaweza kuattack zaidi, lakini defense yake ni ndogo mno. Kwa hiyo ukijumlisha unapata asilimia 110. Lakini hii ina attack chache, lakini ina defense, yani inalinda asilimia kubwa, asilimia 57. Kwa hiyo utaweza kuona ukijumlisha hapa unakuja unapata asilimia 124, hapa 107. Kwa hiyo katika hii mechi licha ya kuweza kupata both team score, lakini pia hii ina asilimia kubwa ya kushinda. Lakini hii mechi itakuwa na magoli mengi, kwa hiyo wakaweka both team score. Kwa hiyo hii ni njia ya kwanza ambayo kuweza kufahamu hizi timu na kuweza, na huku chini wameandika hii analysis jinsi gani wameweza kupata na kuna matokeo kama unaweza kuyatumia. Nitakuja kuonyesha jinsi gani ya kusearch maelezo kama haya. Kwa mfano unaweza tu ukafanya hivi, umeona? Yaani ukafanya hivi, unashikilia hii nanili, ukishashikilia, kwa wale watu ambao labda hawajui Kiingereza na wanataka wafahamu wameandika vipi, kwa hiyo utaweza kuselect. Yaani ukishikilia maneno kwa nguvu ndio inatokea neno select. Na nilichopendea hii site wamekuwekea mechi, takwimu za mechi ambazo zilizopita, na miongoni mwa njia ambazo ni nzuri sana. Kwa hiyo hapa utaenda kucopy kama hili neno unaona linatokea, utakopi. Ukisha copy utaenda Play Store. Mfano hapa Play Store. Ukishaenda Play Store utadownload website moja inaitwa Swahili, labda Swahili English Dictionary. Swahili English Dictionary utakutana na hii hapa. Unaona hii? Hii ndio natakiwa uichukue. Kwa hiyo kwa sababu mimi ninayo na nimeidownload kwa sababu kukupa maelekezo, tutatafuta ni hii hapa. Unaona? Ukishafika hapa sasa, kama hapa tupo Kiswahili tutaweka English kwa sababu yale maneno ya Kiingereza tutashikilia hapa kwenye hii sehemu ya kicharazio kinachotikisika hichi. Kwa hiyo ukishikilia, ukiachia vitatokea neno paste. Una paste. Umeona? Ukisha paste una click Swahili, unapeleka kwenye Swahili. Ukishapeleka kwenye Swahili sasa, hii nimekuja kuelekeza kila kitu uweze kuona, utaweza kuona hapa ana pointi 3 nini hizo siku ya Jumamosi Septemba 9 baada ya mchezo 10 kuchezwa, takwimu zinaonyesha Cape City wamefungwa mabao 20. Umeona? Na kujipatia ushindi 6, ushindi mmoja zaidi Kaja ambaye amefunga mabao 23. Mechi 8 kati ya 10 zilizopita Kaja amewezesha soko la both team score zaidi ya mabao 2.4 kupatikana. Utabiri wetu wa mkutano katika Ya Kaja na nini ni BTC zaidi ya malengo ya 2.5 kulingana na uchambuzi wa hisabati kwa nanilio kwa betting tips system na kitaalamu. Tafadhali tembelea ukurasa wetu wa Premier. So hapo utaweza kuona matokeo yote wameweza kuchambulia, na kama nilivyokuonyesha kwamba nimevutiwa kwa sababu wamekuonyesha ripoti kwa nini wameweka. Na hapa kuna hii ambayo ni fomu ya timu na overall from na home from, kwa hiyo naweza kukuonyesha hapo timu kuna goals, goal conceded, corner, umeweza kuweka hapo corner ngapi walizopiga hadi sasa hivi, au wana goli 16, au wana goli 13, goli zilizofeli 13, kona 36. Hawa nje wana goli 13, umeona. Kwa hiyo hawa wana asilimia kubwa ya kufunga. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo unaweza kufanya uchambuzi wa mechi mbalimbali. Ni very easy sana, na ukishuka huko chini kuna mambo mengi. Hiyo ndio 2.5. Kwa nini nakupa 2.5? Kuna hiyo over 2.5, both team score hizo zilizopata, draw ni hizo walizotoa. Yani both team score hadi sasa hivi wametoa both team score 4 hadi 5, both team score over 2.5 hadi sasa hivi ni 5.6. Kwa hiyo ni nyingi sana ambazo hadi sasa hivi wametoa. Kuna win hapa, win sasa utaweza kuona mechi ambazo wameshinda sana. Hizi ndo takwimu hizi. Win KPC, win Kaja, win ni 2.6, Kaja wameshinda chache, lakini KPC wameshinda nyingi. Kwa hiyo katika matokeo hayo inaonyesha hawa Kips wameshinda mechi nyingi. Unaona, kwa sababu wameshinda mechi nyingi, kwa mfano hapo 5, 5, lakini goli walizofungwa ni goli chache. Ila hawa Kaja wameshinda goli nyingi, wameshinda goli 5, wamefungwa goli 5. Kwa hiyo ukijumlisha unapata 10 na hawa 10. Lakini kona hawa wana kona 13, hawa wana kona 12. Last 10 games stars. Hizi ni Kaja na Caps. Average point ya utaweza ku hao kiufupi wamejipanga na nimekuwa sahihi kuweza kuletea hii site. Unajua kwa wale watu ambao wanasema kubeti ni kazi kama kazi nyingine. Hizi ni miongoni mwa vitu ambavyo unatakiwa kuvifahamu kwa wale watu ambao wengine hawajui, wapo waanzie maskini ya Mungu, lakini wengine wanafahamu sasa hivi timu hata hapa ninapoongelea wanaweza hata wasitumie sana kwa sababu washafahamu, lakini kuna wengine hawafahamu chochote. Kwa hiyo kama ufahamu chochote, basi utaweza kuitumia hii. Ipo kila kitu hapa, majedwali ni noma, ni noma, ni noma sana, ni noma sana. Cheki kwa uchambuzi hayo. Na hao wanachofanya hao jamaa, hii ni moja kati ya moja site kubwa sana. Wanachokifanya hao jamaa, kwanza wana make money. Kwa mfano mtu unajua jinsi gani ya kutafuta odds na odds zako ni sure. Kwa hiyo unachofanya unafungua page yako, page ambayo watu watatembelea. Kwa hiyo wakishanufaika, unaweka contact zako pale, wanakutafuta, unaweza unapiga hela. Lakini pia unaweka invitation link kama jinsi unavyoona invitation affiliate marketing ni hii hapa. Hii affiliate marketing ukijiunga na kuweza kunanilio, faida utakayopata sasa mtu akikutumia kodi, faida utakayopata wewe unapata asilimia, utakuta anapata 10%, 5%. Kwa hiyo unapata hela sana. Watu wengi ukiwa wametumia, wanatumia, wanatumia, wanapata hela. Na njia nyingine unapata hela kutokana na hii website, kama umeunganisha labda na AdSense, inapitisha matangazo. Ikishapitisha matangazo, wao wanaweza kutengeneza pesa. Umeona? Kwa hiyo wana njia tatu. Njia ya kwanza wanaweka namba ya simu, wanawasiliana, wanapiga hela, wanakutumia odds. Njia ya pili wanaweka hapo link ya affiliate marketing, ukijiunga wanatengeneza fedha ama faida. Na njia ya tatu ni njia ya kutengeneza matangazo kupitia AdSense. Umeona? Kupitia AdSense. Kwa hiyo hivyo ndivyo wanavyoweza kukuthibitishia wewe jinsi gani unaweza kunaniliu. Kwa hiyo tutarudi tena hapa home. Kuna get caps, kuna nyingine ni in Norway Division 3. Norway Division 3 ambako inaitwa Strindheim vs Oracle Strindheim. I say. Hizi ni mechi sita zilizopita na stats yake ipo hapa.
Kwa hiyo hii ni nini? Hii ni over 2.5 goal scored per match. Bwana, yani kila mechi mahesabu yake ni 3 point 17. Very very simple tu. Na nilishaeleza jinsi gani ya kuweza kusaka mechi, kucopy hizi mechi. Kama mechi labda wakosee tu kuiandika, lakini kama umeandika vizuri ukishikilia hapo utakutana na neno copy. Ukikopi tu utaenda katika labda betPawa, utaenda utapaste. Ukisha paste timu moja inatokea na timu nyingine, basi unaweka both team score. Ukishaweka unahama unaitafuta nanilio nyingine. Unaitafuta nanilio nyingine, mechi nyingine. Utaweza kuona timu hapa wini, wamewini mara ngapi, goli 19, last match stars, goli conceded 2, kona. Hili goli conceded hii ni naona ndio magoli wamekosa bwana, sio kufungwa. Ya, kwa hiyo ndio hivyo. Hii ni website ambayo inaitwa over 2.5 ambayo utapata over 2.5 both team score. So make sure una subscribe, unaweza pia uka like ama pia unaweza uka comment kwenye hiyo video kama utakuwa umenielewa. Na unapo subscribe utaendelea kupata update mbalimbali kuhusiana na website ambazo utaweza kupata trick mbalimbali, lakini pia how to make money online kupitia simu yako ya mkononi. Asanteni sana.